إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na alize na maswahaba wake na Waislamu wataifata sunna za Mtume hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale wataifata sunna. Na ndugu zangu Waislamu, katika darsa lililopita tulizungumzia nguzo za ndoa. Nguzo za ndoa ni mambo ambayo ndoa haiwezi kuwepo iwapo hayakupatikana. Haya ndiyo mambo, ndiyo ndoa. Haya mambo ambayo tumezungumzia ndiyo ndoa. Kukosekana kwa hayo maana yake hakuna ndoa. Tulisema nguzo za ndoa ni mambo matano au ni vitu vitano kwa ufafanuzi au vitatu kwa ufupi. Kwa ufafanuzi maana yake awepo mwenye kuoa, awepo mwenye kuolewa. Hapo tutapokuwa tumetaka kuvifafanua. Au tunaweza tukawachanga tukasema wawepo wenye kufunga ndoa, tukahesabu moja. Mbili, awepo walii wa ndoa. Na tatu, walii wa ndoa akabidhi. Iwapo tutataka kuchambua, walii atakuwa ni watatu, halafu kukabidhi itakuwa ni jambo la nne, na kukubali mwenye kuoa linakuwa ni jambo la tano. Kwa hivyo mambo matano yanaitwa nguzo za ndoa, na tukitaka kuvifinya tukaweka kuvikusanya, tunasema ni nguzo tatu: wawepo mwenye kuoa na mwenye kuolewa, nguzo moja; awe na kukabidhi nne, na kukubali tano. Haya mambo matano aidha matatu kwa ufupi ndiyo ndoa, kwa sababu haiwezi kuwepo ndoa na hakuna mwenye kuoa au mwenye kuolewa, na haiwezi kuwepo ndoa walii hayupo, hiyo sio ndoa. Na hakuna ndoa iwapo mtu haukukabidhiwa kwamba nimekuoza ukasema nimekubali, ambao ni kukubali. Haya mambo matano ndiyo tulisema ni nguzo za msingi ili ndoa itimie. Ili haya mambo matano tuyaweke kwenye vitendo, tunatakiwa kuwa na mambo mengine mane tutakuja kueleza tukimaliza haya, ambayo ni ajulikane wazi mwenye kuolewa au mwenye kuoa, pawepo wale wenye kushuhudia hiyo ndoa, pawepo kuridhia, sio kulazimishwa, na pawepo mahari. Haya mambo mane yanakuja kushindikiza hizi nguzo za ndoa ambazo tumetaja, ili sasa ndoa ikamilike. Tayib, tukingali na suala la nguzo za ndoa, tumetizama katika nguzo muhimu sana kwenye ndoa baada ya kupatikana muoaji na muolewaji ni wali. Wali awepo. Tukaeleza kwamba wali wa ndoa ndiye yule anayesimamia kufunga ndoa kwa kumkabidhi yule mwenye kuolewa kwa yule mwenye kuoa. Anamkabidhi kwamba nimekuoza kwa amri ya Mwenyezi Mungu au kwa makubaliano mliowekeana, kwa ahadi mliokubaliana, kwa mahari mliokubaliana, kadiri atavyosema. Lakini neno la kwamba nimekuoza liwepo, zawajtuka, ankahtuka kwa Kiarabu, kwa Kiswahili nimekuoza.
Na yule aseme qabiltu au qabiltu zawaj, nimekubali kuoa, kwa Kiarabu au kwa lugha yoyote ina maana ya kufasiri hilo neno. Likiwa tamko halielezi ile maana inayokusudiwa, ndoa haikamiliki. Kama wanavyosema wengi hapa kwetu, amepewa uwalii kwa kuwakilishwa, alafu anasema kumwambia muoaji, bwana fulani, mimi fulani nimeruhusiwa na familia yangu ni kuoze dada yetu. Msikia msemo, mimi fulani nimeruhusiwa na familia au na kaka yangu au na baba yangu nikuoze dada yangu, umekubali? Yule fulani anasema nimekubali. Wakiishia hapo, ndoa haijafungwa kwa sababu kukabidhi hakujapatikana. Huyu msemo ambao umesemwa haumaanishi kwamba yeye tayari amemkabidhi, lakini alikuwa anamueleza namna jinsi familia imempa majukumu yeye asimamie ufungaji wa ndoa. Tumeelewana hivyo? Kwa hivyo inabidi lile neno la kueleza liwe wazi, ambao ni nguzo katika nguzo ya ndoa. Sigha ni nguzo, iwe ni zawajtuka, na kuoza, na yeye aseme qabiltu, nimekubali. Tayib. Huyu walii ambaye anayekuja kusimamia kufungisha ndoa, tulieleza kwamba aina au sababu za kuwaweka watu kuwa mawalii katika sheria ni kama sababu nne, sababu kama nne au tano, sababu nne au tano. Hii ya tano tukiifanya kama ni sababu pekee itakuwa tano. Tukiiweka hii ya tano ikaingia kwenye sababu ya kwanza, zitabakia sababu nne. Sababu ya kwanza ni undugu, alqaraba, mtu kuwa ana undugu wa damu na yule ambaye anayesimamia ndoa yake, kakuwa ima ni baba yake au babu yake au ni mwanaye, yani kijana anayeweza kumwoza mama yake mathalan, au kaka yake kwa baba na mama, au kaka yake kwa upande wa baba, au awe ni mtoto wa kaka yake, bi maana anamuoza shangazi yake kwa baba na mama, au ni mtoto wa kaka yake kwa upande wa baba, anamuoza shangazi yake. Hao wakimalizika hawapo, tunatazama kolone ya pili. Baba yule ambaye ndiye aliyemzaa huyu alikuwa na wandugu, ndiyo tunamchukua baba mkubwa au baba mdogo wa yule mwenye kuolewa, kwa sababu ule kolone ya kwanza wa hawapo wote, baba mtu hayupo, babu mtu hayupo, kaka mtu hayupo kwa baba na mama, kaka mtu kwa baba hayupo. Hao kama hawapo, watoto wao pia hawapo, ambao watakuwa ima wanamuoza shangazi yao, hawapo. Tunakuja sasa kwa upande wa pili, waliyezaliwa na baba, ndugu wa baba, kumuoza binti ya mtoto ya ndugu yao, baba mkubwa au baba mdogo. Tunaanza kwa baba mkubwa au baba mdogo ambaye ameshirikiana na baba yako kwa baba na mama, hayupo. Tunamchukua baba mkubwa au mdogo ambaye ameshirikiana na baba yako upande wa baba, hayupo. Tunakuja kwa watoto wao, mtoto wa baba mkubwa kwa baba na mama, huyo hayupo. Mtoto wa baba mkubwa kwa upande wa baba. Hao ndio mawalii ambao wana uwezo wa kumuozesha mtu. Ima ya maana ni watu wote wenye wanaambatana na ukoo wa baba kwa yule mwenye kuolewa. Tayib. Inakuja sababu ya pili. Sababu ya pili ni almilk, Ni umiliki, yani ni mtu ambaye ana umiliki au ana mamlaka kwa yule anayemuozesha. Almilki, yule anayemuozesha ni kijakazi wake, kijakazi wake, na yeye ni bwana wake, alimnunua kwa pesa zake. Kwa hivyo huyu ana uwezo wa kumuozesha yule, wa kumuoza yule kijakazi wake, kwa sababu yeye ndiye anamiliki. Alhamdulillah, leo utumwa haupo. Kwa hivyo limeeleweka hilo kwamba dini yetu ya Uislamu ilinieleza wakati ule ulitumwa ulikuwa watu walikuwa wanawamiliki watumwa, basi yule bwana anayemmiliki kijakazi alikuwa na uwezo wa kumuozesha. Lakini kuna watu wanafikiria hilo linaingia mfanyakazi, akaja mtoto wa kike akaingia Uislamu kwako, umemlea na nini, ukamuhesabu kwa maana hiyo. La, huyo hayuko mwenyewe hesabu. Kijakazi na mfanyakazi ni watu wawili tofauti. Kijakazi ni miliki yako, unammiliki. Mfanyakazi unamsimamia kikazi kwa ujira unayemlipa. Kwa hivyo wewe hauwezi kuwa wali wake. Sababu ya tatu, alwala. Alwala, alwalau ni neema aloifanya mtu kwa yule aliyekuwa mtumwa wake akamwacha huru. Alikuwa kijakazi wake, kwa mara fulani akaona usiendelee kwenye utumwa na kuacha huru. Yule akishakuwa huru, huyu anabakia ni kama aliyemfanyia neema ya kumwacha huru. Ikiwa itafikia yule dada aliyoachwa huru ampate mchumba ili amuoe, na hana mtu katika familia yake mwingine anaweza kufungisha ndoa yake katika wale tuliowataja wa upande wa baba yake, hakuna, analetwa yule aliyekuwa bwana wake amfungishe ndoa, kwa sababu angelimfungisha ndoa kama angelikuwa ni mtumwa wake, na hata kama alimtoa katika utumwa kwa neema ile, anapewa majukumu pia na sheria ya kusimamia majukumu ya kumfungisha ndoa yule binti ambaye aliyekuwa mtumwa wake kisha akamwacha huru. Hilo limeeleweka pia. Sababu ya nne ya mtu kuwa wali, as-sultan au sulta, madaraka, madaraka ya usimamizi, yani mtu kuwa kiongozi, sultan. Kiongozi ana madaraka ya kidini kwa wale raia wake, kwa hiyo ndio kiongozi wa juu, ana madaraka ya kuweza kuwafungisha au kuwasimamia mambo yao wale anayewamiliki na kuwaongoza. Na tunaposema kiongozi, tunakusudia kiongozi ambaye anayewatawala watu na kuwasimamia katika mambo yao na hata katika dini yao. Katika nchi za Kiislamu, yule kiongozi mkuu ndiye anaweza kuwa na majukumu hayo, au wale ambaye atawawakilisha hizo kazi. Kwa sisi ambao hatuko kwenye nchi za Kiislamu, je, uongozi huyu tutahesabu ule uongozi wa nchi? La, kwa sababu ule hauna uhusiano wowote na imani yetu na dini yetu. Lakini utakuwa ni uongozi unayesimamia mambo yetu ya dini. Ule uongozi unasimamia mambo yetu ya dini ambao Mwenyezi Mungu asema wa ulil amri minkum, na wale wenye maamuzi miongoni mwenu, viongozi wa kidini. Wale viongozi wa kidini ndiye wana majukumu ya kuwa na nafasi ya huyu usimamizi wa uwali kwa yule mtu ambaye hana mtu wa kusimamia ndoa yake. Kwa hivyo kiongozi mkuu ndiye ana nafasi hiyo. Kiongozi mkuu ndiye ana nafasi hiyo. Kadiri watavokuwa wamekubaliana watu katika umma wao, katika jamii yao, namna watavoendesha zoezi hilo. Kwa hapa kwetu, kiongozi mkuu wa jamii ni mufti. Makubaliano ambao walivokaa wasomi wa dini na watu mbalimbali ambao wanahusika na mambo ya karibu na mambo ya ndani katika dini ya Uislamu tokea mwaka wa 2002 wakakubaliana kwamba uongozi wa mambo ya dini Bidhati yale yanayohusu ibada yabakie kwenye chombo kinaitwa baraza la mashekhe. Tokea makubaliano hayo mpaka sasa ndiyo yanaendelea, pamoja na mabadiliko mbalimbali yanayotokea, lakini chombo ambacho bado kinatazama masuala ya roho ya dini katika jamii ni baraza kuu la mashekhe. Kwa hivyo yule anayeongoza baraza hilo ndiye ana nafasi ya hilo jukumu la kuwafungisha ndoa wale watu ambao hawana mawali wao husika. Kwa hivyo kidini ndio inakwenda hivyo. Kwa hivyo yule kadhi ambaye ndiyo kiongozi wa baraza hilo ndiye anakuwa namba moja katika kutoa majukumu hayo katika kuwafungisha watu ndoa, au wale atayewateua yeye kama manaibu wake katika kila mtaa au mkoa, kwamba we fulani tokea hivi umeteuliwa kuwa ni msimamizi utayefanya kazi za kiongozi wa baraza la mashekhe. Uko kwenye mkoa wake, yeye anakuwa na nafasi ile katika majukumu atakuwa nayo pia ilo la kusimamia majukumu ya ndoa za Kiislamu. Haya mambo ndugu zangu Waislamu ni katika kuonyesha namna dini yetu ya Uislamu imesalimika na iko sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wepesi katika mambo. Yule dada wa Kiislamu ambaye hana walii anaweza kumsimamia mambo yake asibutaiki, ampate mtu ambaye atakuwa msimamizi wa mambo yake na ndoa iende vizuri kwa utaratibu na kwa mfumo ambao sheria ya Uislamu imeweka kufungwa kwa ndoa kutokana na njia kama hiyo. Kwa hivyo kiongozi anakuwa walii wa yule mtu ambaye hana walii, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba as-sultanu waliyun liman la waliya lahu, yule kiongozi msimamizi wa mambo ya watu ni kiongozi kwa yule mtu ambaye hana msimamizi wa ndoa yake. Hilo neno as-sultan lilikuwa linamaanisha uongozi mkuu ambao ni kiongozi wa taifa, lakini hapo ni pale kiongozi atakuwa ndiye anaongoza daula ya Kiislamu. Lakini huyu uongozi utakwenda sambamba na mazingira ya watu walivyo. Walichambua wanavyuoni wakenda mbali zaidi, ikifikia kijiji fulani ambapo wako Waislamu wachache na sehemu ambapo kuna huyo uongozi ni mbali na kuna uzito wa kufika huko, labda ni sehemu ya mbali kama nchi kubwa, kwa mfano vile Kongo, sehemu fulani watu wako kijijini, atayekuwa wali hapo ni yule imamu anayewaswalisha watu. Na kama kwenye huyo mji patakuwa markazi kubwa ambayo watu wote wanarejelea, kiongozi wa hiyo markazi ambaye ana majukumu zaidi ya yule imamu ndiye atakuwa kiongozi wa watu. Wakenda mbali zaidi, ikifikia sehemu ambapo wako ni watu wawili Waislamu tu, huyo dada ambaye amesilimu au labda ni watu wako tu hivyo, kijana na dada. Kaja mtu anataka kumuoa yule dada, yule kijana ambaye ndio utakuwa Muislamu wakati huyo sehemu hiyo atakuwa ni kaka wa yule, atamuoza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, yani hatutoleta kisichowezekana au kisichokuwepo kwa wakati huyo, ili ndoa ile iwepo, yule kaka yake kiimani ndio atamuozesha kwa dharura kama hizo. Lakini ikiwa hizo dharura hakuna, hiyo hali haitumiki, kwa sababu wali ambao anafaa kufungisha ndoa ni yule ambaye sheria imemtaja na ikambainisha ikamweka wazi. Tayib. Darasa la leo ndugu zangu Waislamu, tumeshaona njia au mawalii watayekuja kumfungisha mtu ndoa, utaratibu wao au kupatikana kwao kukoje. Leo tunataka kusoma huyo wali anatakiwa awe na masharti mangapi. Wali ambaye anakuja kuwa na jukumu la kufungisha ndoa kadiri atavyokuwa, anatakiwa kuwa na masharti mangapi? Lakini kabla hatujasoma masharti ya walii, nimekuambieni kwamba kuna sababu nyingine inamfanya mtu kuwa wali, hatukuitaja hapa na wanaitaja sana katika madhhabu al-Hanabila, wasiyul ab.
Ni mtu ambaye ameacha, yani baba ameacha anamuhusia kwamba wewe ndiye utafungisha ndoa za wanangu wakati sintokuwepo. Hana uhusiano wowote na familia, hana. Lakini baba ambaye ndiye mzazi wa ule binti aliacha amehusia kwamba huyu fulani ndiye awe mfungisha ndoa wa binti zangu, asijagi mtu yoyote wa kaka, huyo hatu la, yule wasiyul ab ndo ana haki atangulizwe mbele ya kila mtu, kwa sababu baba aliacha amemtaja kwamba fulani ndiye awe wali wa kufungisha ndoa za mabinti zangu. Wakati huyo msimtenge, msema huyu mtu hajulikani kwenye familia, ni mtu baki. La, madama baba aliacha amemwashiria yule wasii, ndiye anakuwa na nafasi ya kutangulizwa kwenye kufungisha ndoa za mabinti wa marehemu ambaye aliacha amemuhusia jambo kama hilo. Masharti ya wali ambaye anastahili kufungisha ndoa ya Kiislamu. Huyo wali sawa awe ni baba mzazi au awe ni mtoto wa mtu, yani mama alizaa binti wa kijana wake akiwa mna umri mdogo, miaka 13, 15 hivyo, alipokuwa ameolewa sehemu fulani, kisha akaachika. Kijana amekuwa amefikia miaka 18 na mama pengine amekuwa miaka 40, anataka kuolewa ndoa nyingine au 38 hivyo, hana wali au wali wake wakati huyo, maadama hana baba mzazi, wali wake wa kwanza ni ule kijana wake. Wali wake wa kwanza ni ule kijana wake, ndiye atakuwa msimamizi wa ndoa ya mama yake. Au pia awe ni kaka mathalan, sawa atapokuwa na upande wa baba au wa mama, au upande wa baba na mama, au upande wa baba peke yake. Kadiri atavyokuwa wali, ni lazima awe na masharti yafuatayo. Wali ambaye atakuja kusimamia ndoa na ndoa ya Kiislamu iende salama, awe ametekeleza masharti yafuatayo 10 mathalan. Ametajia mwandishi hapa masharti 10, ameyachambua sana. Haya masharti 10 lazima wali awe ameyaeneza ili ndoa iwe imepita salama, na wasije mawali wengine kuja kukataa ile ndoa, kwa sababu anaweza akaifungisha wakaja mawali wengine wakasema wakaikataa, kwa sababu wamehisi kama kuna kasoro fulani ule wali alikuwa nayo, wakiikataa haitopita. Kwa hivyo inapaswa huyo wali ametekeleza masharti 10. Sharti la kwanza, alislamu, awe Muislamu, awe ni Muislamu. Akiwa baba si Muislamu, yeye ndo mzazi wa huyo binti, lakini akaritadi akaacha Uislamu, faliadhu billah, Mungu atulinde na hilo. Aliporitadi Uislamu, binti amekuwa mashallah, imefikia mida ya kuolewa, yule baba hafai kuwa walii wa yule mtoto kwa sababu si Muislamu. Na hiyo ni sharti ya kwanza. Hapa hatutatazama ao ni baba yake. Sharti ya kwanza ili mtu amfungishe ndoa binti wa Kiislamu awe ni Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani kwamba walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwe hatofanya njia yoyote ya wale makafiri kuwa na usimamizi wowote kwa wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, hasa usimamizi wa kiimani kama huyo hautokuwepo. Kwa hivyo aya hii ni dalili ya kwamba yule mzazi wa mtu ambaye si Muislamu hawezi kuwa walii wake, itabidi tumtafute walii mwingine. Huyo walii atakuwa ameshatoka njiani, tutamtafuta kule kwenye upande wa mawali, walii mwingine anayefuata ambaye ni kaka mathalan, kaka wa mtu. Udada anataka kuolewa, kaka yake, je, yeye Muislamu? Tunaleta walii wa pili. Na yeye kaka si Muislamu mathalan, kaka wa baba na mama, tunakwenda kwa watatu, kaka wanayechangia baba, yeye ni Muislamu? Na yeye pia si Muislamu.
Huyo tunamuacha, tunakwenda chini yao. Kuna kaka yake aliyezaa mtoto ambaye atakuwa sasa yeye ni msengezana, atayemuoza shangazi yake. Tukimpata huyu kijana ambaye atakuwa ni Muislamu kwenye daraja, yeye ndo atakuwa wali. Tukikosa yoyote Muislamu kwa hiyo kolone yote, tunahama upande wa pili wa ndugu waliozaliwa na baba, kuna Muislamu, tukimpata yeye ndo atakuwa wali. Kwa hivyo wali utakwenda unahama kadiri gisi hiyo sharti imekosekana kwa huyu, tuna mtazamo wa chini yake hivyo mpaka tumalize wale mawali wote hadi kufikia kwenye wali wa mwisho ambaye ni kiongozi. Tayib. Imam Ibn al-Mundhir, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema wa ajma'u ala anna al-kafira la yakunu waliyan libnatihi almuslima, wamekubaliana wanavioni wote kwamba walii kafiri si Muislamu hawezi kuwa msimamizi wa kuozesha ndoa ya binti yake Muislamu. Tayib. Nikaja suala, kijana wa Kiislamu anakwenda kuoa kwa familia si ya Kiislamu. Na binti yao hajaingia dini, si mnaswara, hajaingia dini. Je, yule atayefunga ndoa hii ni nani? Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituruhusu, akaweka ruhusa kwamba alyawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum. Allah akatuhalalishia kula katika vichinjwa wanavyochinja ahlu kitab, na akaturuhusu kuwaoa wanawake wenye kujihifadhi wasiokuwa na tabia mbaya miongoni mwa wale waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Ndiyo kijana wetu ameamua kwenda huko, na yule dada hajaingia Uislamu. Ikiwa atakuwa bado hajaingia Uislamu, fayali amraha kafirun mithluha, hakuna shida baba yake kukukabidhi kwamba ninakuozesha mtoto wangu, hakuna shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, wale makafiri wao kwa wao wanasimamia na mambo yao. Kwa madama yeye hajawa Muislamu ule dada, baba yake anakwambia mimi nimekuozesha, jinsi ilivyo kwenye mila yao, namna ya kukuoza. Akasema nimekuoza tayari, nimekukabidhi mwanangu. Akwambia ndagushingie kama ikiwa ni hapa nyumbani, nimekupa tayari, kwenye ule utaratibu unayejulikana kwenye ile imani yao kwamba ndiye amekukabidhi tayari. Lakini yule binti kama atakuwa amesilimu, amekuwa Muislamu, yule baba pale hatakuwa na uwezo tena wa kutoa majukumu ya kuozesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema hatompa madaraka ya kumsimamia kwenye mambo kama hayo yule mwenye imani. Huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu. Hapo itabidi kama ana kaka yake Muislamu ndio atakuozesha, na kama hana, swala litahama moja kwa moja kwa kiongozi wa dini, ndio atakuwa wali wa ndoa hiyo. Mathalan tuseme ni aliwahi kuwa Muislamu kisha akaritadi akawa Mnaswara, na mtoto wake ni Mnaswara, na wewe ukaenda kumwoa yule Mnaswara katika unaswara wake ukamwacha vile vile kwamba unamuoni alkitab, haruhusiwi yule baba yake aliyoritadi Uislamu kukuozesha. Ama yule aliyebaki kwenye asili yake Akawa ni alibaki hivyo hivyo, alikuwa ndio dini yake, ndio mila yake, anaweza akamuozesha binti yake ambaye hajawa Muislamu. Ama yule ambaye alikuwa kuwa Muislamu kisha akawa kafiri, hawezi kusimamia majukumu yoyote ya kukuozesha wewe Muislamu kwa sababu ya uadui uko baina yako na yeye, kwa kuwa ameritadi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala yuzawiju almurtaddu muslimatan wala kafira, hawezi kumuozesha Muislamu au kafiri yoyote ambaye yuko chini yake, kwa sababu murtad amevunja mila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa amechuma uadui mkubwa baina yake na baina ya Allah. Na akishakuwa na uadui baina yake na baina ya Allah, ni lazima tilkaian kama mwaminifu na wewe ule uadui wa Mwenyezi Mungu kwake uvae, na wewe uadui yake. Jambo ambalo leo sidhani kama tunaifanya. Mtu anartadi, ni mbakia ndugu yako, mnaendelea mambo yenu kama kawaida, eh? Wakati huyo ameshakataa dini ya Mwenyezi Mungu na amekata uhusiano. Ni tofauti na yule kafiri wa asili, kwa sababu ameleta uadui baina yake na Allah. Haitakiwi wewe Muislamu kuendeleza uhusiano wewe na yeye, kwa kuwa amekwisha jenga uadui baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili ya yule anayekuja kuwa walii, an yakuna mukhtaran, awe ameamua kuozesha binti yake mwenyewe bila kulazimishwa. Awe ameamua kuozesha mwenyewe, asije mtu kwa nguvu au kwa madaraka yake na kumlazimisha utaniozesha binti yako. Akalazimika kumwozesha binti yake kutokana na kuokopa, kama sikutekeleza hili sina usalama, au binti yangu hana usalama. Akaozesha binti yake pasina kuridhia, pasina kuridhia, hiyo ndoa haikamiliki. Kwa hivyo ni lazima yule wali awe ameamua mwenyewe kuridhika kimoyo kwamba huyu amekuja kutaka posa mtu wangu na kubali kimoyo kumuozesha. Achague, aridhike mwenyewe kuozesha yule ambaye anayemsimamia, kama ni binti, kama ni dada, kama ni shangazi, kadiri atavyokuwa amuozeshe mwenyewe kwa kuridhia, asilazimishwi kwa nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kukirahishana au amekataza kumlazimisha mtu jambo akalifanya na lihali amekirahishwa kwalo. Katika mambo matatu Mtume alayhi salatu wassalam asema umma wake umesamehewa, ufiya ummati, ufiya an ummati, umati wangu Mwenyezi Mungu amewasamehe ma haddathat biha anfusuha ma lam tatakallam au ta'mal, kile ambacho roho zao zimekieleza kwa ndani, wamejieleza wenyewe bila kuwa wameyasema au kuyatoa wazi. Na pia wamesamehewa nini? Yale mambo ambayo wamekirahishwa kwa nguvu, wamelazimishwa kwa nguvu na wao hawakuyaridhia. Mwenyezi Mungu amewasamehe kwayo, ikiwa watafanya hawatoandikiwa makosa. Kwa Mwenyezi Mungu ametoa hukumu, ameondoa kalamu ya hilo jambo. Midhali aondoa kalamu na ile ndoa haitoweza kutimia. Kuna baadhi ya watu wanamlazimisha mtu kumuozee, utatuozesha kwa nguvu. Anatumia mabavu yake na uwezo wake kumkilazimisha wali amfungishe ndoa. Hiyo ndoa itakuwa haisihi. Mathalan, kijana wa Kiislamu na ule dada ni Muislamu, labda familia Uislamu wao ndio hivyo hivyo tena. Amemuona ule baba kwamba hafai kiimani na kidini, hafai kumuoa dada yake, lakini akachukuliwa majukumu, anayeweza kuozesha bana ni ule ndo kakake, akaletwa kwa nguvu, ozesha. Akawa na nikiacha mimi kumuozesha dada yangu mimi nitakuwa kwenye matatizo. Akaamua kumuozesha dada yake kwa ule baba, na yeye haridhii, ile ndoa haiswi.
Ile ndoa haiswihi. Tatu, an yakuna balighan fala wilayatan lisabiy, fala wilayata lisabiy liannahu la yali amra nafsihi fakaifa yali amra ghayrahu. Pia sharti ya tatu, yule wali awe amebaligh, awe baligh, kisha afikia umri wa kuwa baligh, kaanza kujiotea, maana yake asiwi mtoto mdogo. Hakuna uwali wa mtoto. Mtoto mwenyewe anabidi watu wamtazame, watu ndio wamfuatilie mambo yake, watu ndio wamsimamie. Sasa itakuwaje yeye asimamie mambo ya mtu mwingine? Haitowezekana. Wali kama hajawa baligh, huyo si wali, tunahama kwa mwingine. Mathalan, dada ameolewa na amezaliwa na kaka mmoja kwa baba na mama, lakini huyu kaka wa baba na mama ni mdogo. Kaka yake ambaye wamechangia baba aishakuwa baligh, ndio atakuwa wali. Yule kaka mdogo yule ambaye bado angali chekechea, huyo hawezi kuwa wali wa dada yake kwa sababu hajawa baligh, hajawa baligh. Tayib. Sharti ya nne, awe na akili, an yakuna aqilan fala wilayata limajnun. Huyo wali awe na akili, asi mwenda wazimu amepoteza akili. Lianna man la aqla lahu la yumkinuhu an yanzura fi amri nafsihi fakaifa yanzuru fi amri ghairihi. Mwenye hana akili ye mwenyewe hawezi kujicontrol mwenyewe, kujua mambo yake hajui, inabidi ndugu zake ndio wamfanyie usafi, kumtazama. Lakini yale ambayo yanayemhusu mwingine aje atayatazama yeye, hawezi. Kwa hivyo hawezi kuwa wali wa nafsi yake na hawezi kuwa wali wa mtu mwingine mwenda wazimu. Sharti ya tano, an yakuna hurran fala wilayata liabdin liannahu la wilayata lahu ala nafsihi faala ghairihi aula. Awe huru, awe huru, asiwi mtumwa. Akiwa ni mtumwa hawezi kumwozesha ndugu yake wala kaka dada yake wala mtoto wake. Mathalan, baba wa mtu ni mtumwa, hawezi kuwa wali wa ndoa yake kwa sababu yeye hamiliki chochote. Mtumwa hana miliki ya chochote, hajimiliki mwenyewe, na ndivyo hawezi kumiliki mtu mwingine. Kwa hivyo huyu mtumwa hawezi kuwa wali kwa ndoa aslan. Sita, an yakuna dhakaran yaqinan fala wilayata li khuntha wala limra'atin ala nafsiha. Awe mwanamume, wali awe mwanamume hakikatan, watu wameona huyu ni mwanamume, bimaana ni rajuli. Tukisema mwanaume inaeleweka, ni rijal, au ni mwanamume ambaye kweli ameeneza wanaume masharti. Asiwi mwanamke wala asiwi mtu ambaye ni khuntha, mtu ambaye hana wanaume kamili, ambaye anachanganya watu baina ya wanaume na wanawake. Basi awe ni mwanaume kamili, rijal, huyo ndio anaweza kuwa wali wa yule anayemsimamia. Sharti ya saba, an yakuna adlan fala wilayata lifasiqin. Kwa hivyo sharti ya saba, awe ni mtu mwema, mwadilifu, mtu yuko sawa, hana ulevi, sio mtu mlevi mlevi, sio mtu mvutavuta bangi, mtu ambaye kuwepo kwake na kutokuwepo kwake sawa. Hasa katika madhhabu Shafiia wanasisitiza hiyo sharti, mtu akiwa ana sifa tukhilu bilmurua, sifa ambazo zinapoteza heshima ya mtu, hafai kuwa wali.
Mtu ambaye amebebelea sifa zinapoteza hadhi ya mtu, heshima za mtu, huyo awekwe pembeni, kando, walete mwingine, ima wa chini yake au wali mwingine. Hapana ule mtu ambaye yuko na sifa mbovu mbovu, kwa sababu tunasema huyu walii ndiyo ndoa yote. Kwa hivyo inabidi awe ni mtu ambaye amebeba dhamana ile ndoa ya ile, yani binti yake au dada yake. Kwa hivyo asiwi ni mtu mwenye ana ufiski, ana uovu ambayo anautangaza na unadhihirika kwake wazi hivyo. Baadhi ya wanavyoni wengine wakasema hiyo ya fiski sio sharti ya kuziwia, lakini sharti ya kupendekeza. Sio sharti ya kuziwia, ni sharti ya kupendekeza. Anaweza akawa na hiyo sifa kama ndoa wali huyo akafungisha ndoa yake, kwa sababu masuala ya ndoa na masala ya uovu wake ni mambo mawili tofauti, lakini akiwa mwingine ni bora kuliko yeye. Mathalan, tuko na mtu, baba wa mtu ni mlevi sana, huyo baba ni mlevi sana, Allah tustiri kulewa. Dada mashallah, dada mcha Mungu na nini, na anayo kaka zake wacha Mungu, watu wazuri kiuinje, kwa sababu ucha Mungu wa undani Allah ndo anaujua. Kiuinje watu wazuri. Baba kwenye ndoa ya huyu binti, kwa sababu ile uovu wake na sifa yake mbaya, asije kuwa yeye ndo msimamizi, ingalau yeye ndo wali wa kwanza, lakini tumtizame yule ambaye anamfata chini yake, ni mtu mzuri, ni mtu yuko sawa, yuko na sifa nzuri, afungishe ndoa ya binti ya kaka ya dada yake. Yule baba tumuepuke, na ili isije kuwa ni tusi kwa huyu dada baadaye, hata kwa watu kwamba kwanza wewe uliolewa, alikuoza kwangu mlevi kama ule. Na kuna wanaume wengine, Mwenyezi Mungu atuongoze, kosa fulani anaweza akalichukua likawa yani ni matusi ya kuendelea kwa yule dada katika ndoa. Panapokuwa ugomvi wowote tu, au yule dada pengine amefanya kosa au amesahau jambo, kwa utakuwa aje sawa kwenye ndoa yako? Ulifungishwa ndoa na mtu fulani, unaona inakuwa ni tusi. Ili kuepusha mambo kama hayo, tumuepushe huyu wali, tumchukue wali ambaye yuko sawa, al-adl, yuko mwadilifu, yuko na sifa za kiwinje nzuri za kuonekana, badala ya kuchukua ule wali mwenye sifa mbaya ili aje kumfungisha yule binti ndoa, na pengine ikaja kuwa sababu ya ule binti kutukanwa na ule kijana baadaye katika maisha yao. Taibu. Sharti ya nane, alla yakuna muhriman, asiwi amehirimia hija au umra. Kama tulivyosema, mtu mwenye kuhirimia hija au kuhirimia umra haowi wala haozi. Haowi kama ni mwanamume, haolewi kama ni mwanamke, na hasimamii ndoa kwa sababu ya ile ibada ikoemo mpaka amalize hija au umra. Na nimesema kusudia kuhirimia ni mtu kuianzisha ibada ya hija au umra, ameshaanza, ameingia kwenye hiyo ibada. Mathalan, wamekwenda safari Maka, wameshafika huko, wameanzisha ibada yao, likaja habari amesafiri na binti yake, akaja mtu mathalan katika wale iko nao, kwa sababu ndoa Waislamu haingojagi ndoa, inaweza kuwa hata hapa hapa msikitini, haipangiliwagi ndoa. Kijana anaweza akapewa mke hivi hapa hapa msikitini tu, baba mtu akasema, wallahi kijana unamtaka binti yangu, haya nakuozesha binti yangu, mambo yakaisha hapa hapa msikitini tu. Halafu kijana akaendelea kujipanga namna ya kwenda kumchukua mke wake. Kwa hivyo hii ndio dini yetu ya Uislamu, haikukaza haya mambo kwa sura tunayoenda nayo leo. Watu wanaijua harusi ya mtu kabla haijawa kwa miezi mitatu, miezi minne, mwaka mzima, kadi zimetoka, harusi itakuwa siku fulani. Haya yote ni kinyume na sunna, kwa sababu ndugu zangu, pia kuna macho yanadhuru ndugu zangu. Kuna neema zingine zinaharibika kwa macho yetu, watu wanatazama neema fulani, alafu haiwezi kuwa hata pia kwa nia mbaya. Mtu anaweza kaona neema ya kitu cha mwingine na akakidhuru kwa sababu hakukitakia baraka.
Ndio maana Mtume anasema ukiona neema ya ndugu yako Muislamu sema barakallah, tabarakallah. Umlinde ndugu yako kusibiwa na athari za jicho lako. Umeona mtoto wa fulani mashallah, kitoto cha fulani, kitoto cha fulani kinapendeza. Haya maneno umeyasema yanaweza kuwa hauna roho mbaya nayo, lakini mashaitan wakabebelea kwenda kumdhuru yule mtoto, akasibiwa na jicho, akaumia, akaumwa, akateseka, akakosa dawa kwa sababu yale maneno. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam anasema ala barakta au hala barakta, kwa nini usimtakii baraka ndugu yako? Ukiona jambo lake nzuri, mashallah, tabarakallah, hivyo tabarakallah, ndugu yangu, mwanao mtoto mzuri sana, hivyo umemlinda ule mtoto wa ndugu yako, mashallah, tabarakallah, ndugu yangu umejenga nyumba nzuri sana, hivyo umelinda mali ya ndugu yako, mashallah, tabarakallah, ndugu yangu duka lako nzuri sana, hivyo. Lakini mashallah, au unaona duka lako nzuri sana hili, unaondoka haji mteja hata mmoja. Nini? Jicho lile la au yule tayari mtu ameanguka chini, mkamatie nge tabani nini? Jicho la yule ndugu yake maskini, na pengine hakukusudia vibaya. Ndio maana sunna katika maisha ya Uislamu, kutembea na sunna ni maisha mazuri sana. Sunna zinatufunza mambo tutavyokwenda nayo na zinatuelimisha tusije tukajidhuru sisi wenyewe. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam hakutuachia jambo lolote linaweza kuleta madhara kwetu, ila alitunabihisha akatueleza. Ndio njia kama hizo zinatusaidia. Sasa ona binti yako unaanza kumtangaza kwa watu, harusi inshallah itakuwa tarehe kadhaa, mwezi kadhaa, miezi mitatu baadaye watu wanaanza kusema hivyo, wale wenye husda wanaingiza husda zao hivyo, inakuwa ni madhara kwa yule mtoto wetu. Anaolewa misukosuko leo na kesho, sababu kubwa wewe ulimtangaza hivyo. Ndio maana Mtume anasema hapana, wekeni uchumba siri, tangazeni ndoa, kwa sababu kitu kishatimia kimetimia, Allah amekitimiza. Kwa hiyo tangazeni ndoa, mtu akishaoa ndo tujue ameoa. Lakini leo tunajua kama ameoa, tushajua kila bado hajaoa tu, mahari imeenda kutolewa, zimeenda hiasi 5 na taksi 10 kwenda kupana mahari. Mwenyezi Mungu atukinge na hali kama hiyo. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa muhrim, wako safarini kwenye safari yao za hija, kama hawajaanza ihramu akamuozesha mtu binti yake, akamuozesha dada yake, hata kama hawajarudi nyumbani inajuzu. Kwa hivyo akiwa mtu ni muhrim haruhusiwi kufungisha ndoa au haruhusiwi kufunga ndoa yeye mwenyewe, sawa mwanamume au mwanamke. Sharti ya 9, kuna baadhi ya watu sheria imewafungia kufanya kazi. Almahjuru alaihi bisafahin, yani amepungukiwa kidogo, inabidi sheria inatumika huyo mtu zile kazi zake zinayetumia akili afungiwe asizitumiki. Inawezekana hata kwa miaka, mtu akawa na miaka mingi busara zake zikapotea, huyo hafanyi kazi tena, anaziwiliwa kutumia ile kazi ya mali ambayo inaweza ikapelekea kupotea au kuharibika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhatarisha hili jambo au kuonesha kwamba ni jambo tulitazame kwa kina kabisa. Wale jamaa mathala alikuwa ni tajiri, alikuwa na vitu, Mwenyezi Mungu akavimnyang'anya, akavinasibisha kwa watu wengine. Sasa Mwenyezi Mungu, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wale watu ambao wamechanganyikiwa kidogo kwenye akili zao, msiwapi majukumu. Mali zilikuwa ni za kwao wakati ule, bado busara ipo. Sasa ile busara imepotea, Allah angesemaje? Msiwapi majukumu wale waliochanganyikiwa kwenye akili zao, msiwapi majukumu kwenye mali zao, si ndivyo? Lakini Allah akaona hata kunasibisha hizi mali kwao ni kuwapa uwezo fulani, akawanyang'anya, Akazinasibisha kwa nyie ndugu zao, wala tutu sufahaa amwalakum, wale waliochanganyikiwa msiwape majukumu kwenye hizo mali zenu, kwa sababu zinanasibishwa kwao kama wakiwa na akili. Walipopoteza akili si zao tena, ni za kwenu nyie. Ndio maana zikipotea mwendo mtaulizwa kwa Allah. Mfano, mtu yuko na ndugu yake anafanya kazi, anaendiza, mashallah, ana uwezo, akatokewa kuchanganyikiwa kidogo, majukumu ya yale majukumu yani ya uwezo wake wote yanahama, yanakuwa kwa ule ndugu yake. Pakipotea kitu, atayeulizwa mbele ya Allah ni huyu, yule hataulizwa kitu. Kwa Uislamu ukafanya hawa watu hawana majukumu tena, kwa sababu anaweza akapoteza kila kitu kwa dakika. Saizi akagawa milioni 10 hivyo tu, chukua, uko na njaa wewe, chukua, akaharibu hivyo. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yuko sahaba alikuwa anaitwa Hibban ibn Munqidh. Hibban ibn Munqidh, huyu sahaba alishiriki na mtume mmoja katika vita zake, kisha akawa alipigwa kichwani, akili ikawa imetikisika kidogo, akawa hadiriki mambo sawa sawa. Alivyorudia Madina, akaanza kufanya kazi ile ile ya kuuza sokoni. Alikuwa mfanyabiashara sokoni, anaanza kufanya kila akienda akichukua mtaji anatoka nao, basi hata chorudi nacho hata hakiko sawa na nusu ya kile alichokwenda nacho. Ima amenyang'anywa, ameibiwa hivyo, au amepanapana hivyo. Unaona, Mtume akajaribu kumkataza, wanaachana na mambo ya soko, we hauwezi. Soko hii inataka watu wenye busara. Kama mimi sikuwa sokoni sina maisha, la aqdir, siwezi mimi mpaka tu niwe sokoni. Ili Mtume alayhi salatu wassalam amwekee hukumu ambayo itamfurahisha kwenye hilo jambo lake na pia italinda ile mali isiharibiki. Akamwambia, idha bi'ta shay'an au ibta'ta faqul la khalabata thumma inna laka bil khiyari fi kulli ma bi'tahu au ibta'tahu thalatha layali. Sikiliza, saa yote ukiuzisha kitu katika biashara zako au kilangua kitu, kinunua kitu kwa mtu, umzindue ule mtu ambaye usiwe umenipunja, usiwe umenidanganya, halafu utakuwa na haki ya kuvunja hayo mapatano kwa kila chenye ulinunua au chenye uliuza siku tatu. Kivipi? Akifika nyumbani ndugu zake au watu wake wanamuuliza, ilikuwaje leo? Anawaambia ni hivi, nimenunua mbuzi, nimenunua ngapi? Dinari zina hizi. Ukamuuza ngapi? Wakiona tu amepunjwa wanarudia, kwa nani namfahamu, twende. Wanaenda kubadilisha, maadama siku tatu hazijafika. Maadama siku tatu hazijapita, akawa na hukumu ya kubadilisha kila chenye amenunua au ameuzisha. Kwa nini? Kwa ajili ya kuhifadhi asi mwenye kuharibu mali zake, vitu vyake ambavyo alivitafuta wakati alipokuwa na busara. Akiwa huyo mtu ndio safihi, ameisha kuwa na kakitu kichwani mwake, bimaana amepatwa na kakitu, huyo tumziwie, tumlete mtu mwingine ambaye anaweza kuwa wali katika wale wenye kuwa chini yake. Taib. Wakaleta hii nyingine ya 10, mtu ambaye ameshanganyikiwa sana au ameshakuwa na umri mkubwa sana kimiaka, kwa uzee, unaona, kiasi ambapo anaweza wakati fulani akiulizwa, wewe uliozesha mtoto wako akakataa, huyo msimfanyi kuwa wali au shahidi. Hawezi kuwa wali au shahidi. Yani pawepo asalamatu min alafat allati tukhilu bin nadhari, yani awe amesalimika na matatizo au na mambo ambayo yamempotezea kumbukumbu, awe mbali nayo. Kama ni mtu ambaye anapoteza kumbukumbu, ukimfanya yeye aozeshe binti yake, atawakamata kesho. Sasa atakumbuka, binti yangu iko wapi? Si ulimuozesha mimi huyu, atakataa. Kwa hivyo huyo asije kuwa wali.
Awekwe pembeni, awe kando, au akamuozesha kwa huyu na kesho akamuozesha kwa mtu mwingine. Kwa hivyo haya mambo 10 ni lazima kila ambaye anayekuja kuwa wali awe ameeneza kwa ajili ya kutaka kupasisha au ile zoezi la kufunga ndoa liendelee vizuri, awe ameeneza. Na kama atakuwa ameyakosa haya au amekosa jambo katika haya, tutazame wali mwingine wa chini yake ndio tuhame kwake. Tayib, wakasema kipofu. Je, kipofu anaweza kuwa wali au hawezi kuwa wali? Bimaana kwamba hamjui aliyemwozesha. Wakasema kipofu hakuna tatizo ya yeye kuwa wali, kwa sababu anaweza kuwa kipofu anadiriki kwa akili yake, akamjua kwa akili, kwa sauti, na akamjua kwa hisia yule mtu ambaye alimfungisha ndoa. Kwa hivyo kipofu sio tatizo la kuzuia mtu kuwa wali wa ndoa, sababu Amirul Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu aliacha anampa kipofu majukumu makubwa zaidi ya uwali wa ndoa. Wakasema hoja Umar aliyemwachia kipofu majukumu zaidi ya uwali wa ndoa, akayabeba, akaubeba Uislamu kwa muda wa siku 3 baada ya kifo cha Umar, na yeye ni kipofu. Kwa hivyo maadama alikuwa na majukumu, watu wanakuja kumwambia kesi zao, matatizo yao, maamuzi yao, yeye anasema na wanachukua kauli, ni dalili kwamba kipofu haziwiliwi kwenye jambo lolote na mambo ya uongozi wa dini. Umar radhiallahu anhu pale alipokuwa katika maututi, sakaratul maut, walipomuomba ausie nani atayekuwa khalifa baada yake, alikataa. Akakataa kwamba mimi siwezi kuhusia mtu, kwa sababu kama sikuhusia sijakosea, kwa kuwa mbora kwanza, kama nikihusia nitakuwa sijakosea. Faqad istakhlafa man qabli, aliyekuwa kabla yangu aliacha anahusia. Anamkusudia nani? Abu Bakr. Abu Bakr radhiallahu anhu alipokuwa katika sakratul maut aliwaambia watu, mimi namuhusia na kuhusieni Umar ndo aje nafasi yake, aje badala yangu. Kwa hivyo uongozi wa Umar ni kwa kuhusiwa na Abu Bakr. Abu Bakr alihusia raia wamteue, wampe bai'a Umar. Kwa hivyo Abu Bakr alihusia, ndio pale Umar alipokuwa kwenye sakratul maut, wamestakhlif, akal in astakhlif faqad istakhlafa man qabli, nikiamua mimi kumchagua atayebaki fasi yangu sijakosea, kwa sababu aliyenitangulia alifanya hilo jambo. Wa in lam astakhlif falam yastakhlif man huwa afdalu minna, na kama nikiacha kutaja pia ni sawa, ndo bora, kwa sababu mbora wetu hakuweka mtu badala ya hakuacha anamtaja mtu, anamkusudia nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni katika hoja kubwa sana ambazo wanapigwa kwazo Mashia wanayesema kwamba mtume alikuwa ameacha anamtaja mtu. Na haya maneno Umar anayasema yuko kwenye kitanda cha mauti, Ali na Abbas wako hapo, nao ni katika watu wa ndani kwa mtume wanayedaiwa kwamba walidhulumiwa kwa madai kwamba Umar alitumia mabavu yake kuwanyanyasa. Sasa huyo yuko kitandani kwenye sakratul maut, anasema ikiwa sikumtaja mtu mbora wetu hakutaja, kwa nini Ali pale pale sehemu mmesema uongo wa Amirul Mu'minin? Unakufa na kusema uongo, mnasahau kama mtume aliacha ametaja. Si hivyo ndugu zangu, mbona hakukanusha pale? Hii ni hoja kubwa kabisa. Omar akalitangaza kabisa, kama sikuacha mtu wa kabla yetu ambayo ni Mtume Muhammad hakutaja mtu. Ikawa ni dalili nguvu kabisa ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ya kufariki hakuacha amedesigne mtu fulani. Lile ambalo wanalolisema Mashia kwamba Mtume aliacha amemtaja Ali, wakageuza maswahaba, bali Mtume hakutaja. Kilichotokea ni matokeo ya uchaguzi wa watu wa Saqifa Bani Saida. Kwa hivyo Umar alipotaja hivyo, watu wote pale waliokuwa katika kumfuatilia maradhi yake wakaona huyu mtu Hawezi kubadilisha msimamo wake madamu amemtaja Mtume baada ya Abubakar, hata usia mtu, hata usia. Wakaendelea kumwambia, lakini hawana yakini. Alipoona wamemsisitiza sana, ndo akasema basi midhali mmeniomba hilo jambo. Kuna mtu mmoja alimsogelea anaitwa Mughira ibn Shu'ba, akamwambia kwa nini basi usimwachi mtoto wako? Wallahi Mwenyezi Mungu alimjalia akapata nguvu, yuko kwenye hali ya tabani, alimkosa kofi. Akasema wallahi Mughira, kwa sababu uwezo tena mimi wa kuweza kukuadhibu na kushambulia sina. Unaweza kutaka kuniomba mimi nibebe majukumu ya uongozi niko hai na baada ya kufa kwangu eh? Unataka mimi nibebe majukumu ya uongozi nikiwa hai na baada ya kufa niyabebe? Maana akimwacha mtoto wake baada ya kufa kwake, akikosea yule mtoto ataulizwa yeye. Kanguvu kakamrudilia akasema. Sasa wale maswahaba wa Mtume, wallahi Mwenyezi Mungu awarehemu, awaridhie. Kwenye mambo mawili Umar alishindwa kuvumilia. Wakati wa hilo neno la Mughira ibn Shu'ba, sauti ilikuja tena kwa kasi, ile sauti yake ya kawaida ikaja. Na wakati alikuja kuja kumuona kijana mmoja, alikuja analia, amesikia habari, akaingia amelia. Ama alikuwa Amiru akamuona, akambusu. Saa ile amemaliza, juu ilikuwa mtu anaingia hakawia anatoka. Saa anatoka, Umar akamfuatisha jicho, akaona nguo yake amevaa inafika chini, nguo alikuwa anavaa inakuruza chini. Nirudishieni huyo kijana. Akamwambia, sikia kijana, nenda ukapunguze nguo yako, fa innahu atqa li rabbik, hilo ndo linakuletea uchamungu zaidi kwa Mola wako na linakufanyia ekonomi nzuri, uchumi mzuri, hautapoteza pesa za vitambaa virefu virefu. Unaona, katika hali ngumu kama hiyo, Umar radhiallahu anhu akamsisitiza kwenda kufanya nini? Kupunguza nguo ndefu, ibakie isiwi inakuruza chini. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya kuona wamemsisitiza, akafika nasema basi hakuna shida, akachagua watu sita, na alikuwa na hoja. Hawa sita ni katika wale Mwenyezi Mungu aliwabashiria janna, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alitangaza kwamba hawa ni watu wa peponi wakiwa hai. Ina maana hata kama pakitokea wakaharibu, siku ya Kiyama Allah akiniuliza nitasema ya Rabbi, mimi niliyachukua hawa kwa kuwa ndiye wale Mtume alikuwa amewabashiria janna. Ndio hoja yake Umar alikuwa amejengea. Akawachagua watu sita, kisha akawachagua mtu mwingine. Hawa sita, baada ya ikiwa Allah atanichukua, mwende mfanye kikao katika muda wa siku 3, muwe mmempata atakayekuja kuongoza jamii hii, umma huu wa Kiislamu. Kisha baada ya hapo akachagua mtu kipofu, Abdullah ibn Ummi Maktum. Ule alikuwa anaadhini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, wewe ndiye utakuwa unawaongoza watu hapa siku 3, swala zao, mambo yao, shida zao, wewe ndio kiongozi wao. Angalia fikhi ya Omar, kwa nini amweke kipofu? Hata ng'ang'ania. Uongozi wake unahitaji watu wamsaidie. Sasa aking'ang'ania wakamtupa, ataweza kuongoza? Kwa hivyo akamtaja kipofu kwa sababu atahitaji kila kitu asaidiwe na watu. Kwa hivyo ikiwa watu hawamtaki, hawatamsaidia na uongozi wake hautaendelea. Kwa hivyo akampangia ni siku 3, aletwe msikitini, aswalishe, wakiwa hapo kwa shida imetokea wamwambie yeye. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo wakatoa hoja hapo kwamba kipofu anaweza akafungisha ndoa, ina shida, kwa sababu Omar radhiallahu anhu aliacha amempa majukumu makubwa kipofu, na umma wa Kiislamu ukiwepo na hakuna aliyepinga. Unaona? Sababu zikaja kasoro zingine ambazo wali anaweza kuwa nayo, adamul idah wal ifsah. Mtu hasemi vizuri, yani katika kusema kwake kuna kukwama kwama hivyo, Anaweza kuwa walii huyo na yeye anakwama kwama kwenye maneno, au yeye anaweza kuwa walii maadama chochote kile atachokisema kikaeleweka, anakuwa walii, hakuna shida, hakuna tatizo. Taiwa akasema hasemi kabisa, bubu, baba ni bubu. Anaweza kuwa walii na yeye hawezi kusema. Ikiwa atatumia ishara zenye kuonekana pale kwamba amemuozesha binti yake, yani pakiwa geste zenye anafanya zinafasiri makusudio yake ya kumuozesha binti yake, zile geste ndio tafsiri yake hiyo, akizifanya pale na yeye akaelewa zile geste zake kwamba ameozesha, na wenye kuwepo pale wakaelewa kwamba amemuozesha binti yake, inasihi. Sema al-isharatu al-ma'huda min al-akhrasi kalkalami fi an-natiq, zile ishara za zenye zinajulikana. Mfano kwa mtu bubu, anamwambia nakupa binti yangu, kwa zile ishara akazifanya mbele ya watu walioko pale na wakaelewa kwamba amemuozesha binti yake au dada yake, ndoa inasihi, hakuna tatizo. Taib. Haya ni masharti ambayo ni lazima wali awe ameyatimiza ili ndoa iwe imesalimika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa tumetekeleza. Wakaeleza masala nyingine katika kupendekeza kuoesha. Walii anamwambia yule mwenye kuoa, ankahtuka, na kuoza. Ule mwenye kuoa sema kabiltu, nimekubali, au kabiltu zawaji, nimekubali kuoa. Idha taqaddama alijabu ala alqabul, kijana mwenye anakuja kuoa ndio akaanza kusema baba, yani ule baba mtoto wa halisi ndio anamwambia na kuoza binti yangu au dada yangu, ikageuzwa yule kijana akamwambia baba au kaka au mheshimiwa, na kuomba uniozeshe binti yako. Maneno yakawa ni kwa yule mwenye amesema, yule mwenye kuoa. Walii akasema nakubali. Je, hii nayo inasihi? Wakati mwingine mtu anaweza kuwa na usumbufu wa kusema. Sasa maadamu ana usumbufu wa kusema, kwani tumwache yeye aseme maneno marefu, atayakosea mbele ya watu. Wakati ule mwenye anaoa anaweza akayasema vizuri. Wakasema inajuzu ikiwa mwenye kuoa ndiye atatangulia kuomba ile ijab, kabuli kaanza mwanzo kwa sura ya ijab na kabuli ikaja kwa sura ya ijab. Bimaana ule mwenye kuoa ndiye akaanza kuomba, halafu mwenye kuozesha ambaye angesema maneno marefu aseme ninakubali, inajuzu. Bimaana tu huyo mtu kusema kutamsumbua, mwenye kuoa akaja akasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kaka au mzee wangu, natamani kumuoa binti yako, naomba uniozeshe. Akasema nakubali, ndoa inasihi. Hiyo pia inasihi. Idha taqaddamat alqabulu ala alijab, inajuzu. Manake akisema mwenye kuoa ndo akaanza kusema, ule mwenye kuozesha akasema nakubali, hilo pia wamesema linasihi. Isipokuwa katika madhhabu Imamu Ahmad wakasema hapana, ikiwa la yasihu taqdimu alqabuli ala alijab lianna alqabula inma yakunu lilijab famata wujida qablahu lam yakun qabula. Hawa katika madhhabu Imamu Ahmad. Lakini wengine wakasema la yushtaratu taqdim, haiwezi, sio sharti kutanguliza, hata kama ijabu ndio itatangulia, ikabuli itatangulia, ijabu ikaja baadaye, maadama maksudio yameeleweka hakuna shida. Tayib.
Tusimame hapa kwa siku ya leo insha Allah. Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuja kueleza kwenye darsa la kufata vile vitu vine ambavyo vinakwenda vinashindikizana na zile nguzo za ndoa ambavyo ni ajulikane mwenye kuolewa, taayini zaujain, ajulikane fulani ndo anaolewa na pasiwepo kulazimishwa, na pawepo watu mashahidi wameona hiyo ndoa, kwa sababu mimi na wetu tukifunga kufungisha ndoa tuko wawili tu hivi, hapana, lazima pawe watu wawili au watatu au tano wameona ile ndoa.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma, ni TV njema yaelekezana kwa mema, inatoa mwanga vyema. Usikosi kufuatilia yanayozungumzwa ni yake jalia, ili moyo wako upate kutulia.